Habari yako, nimeona hii posti kutoka katika page ya Facebook ambayo inaitwa Freedom Africa. Nikasema ngoja niichukue alafu tuje tuulizane hapa. Imeandikwa kwamba mataifa makubwa yameishindwa Iran. Unadhani kuna taifa linaloweza kushindana na Iran? Nataka niwachambulie hiki kitu. Mataifa makubwa yanayozungumziwa hapa yaliyoishindwa Iran ni Marekani pamoja na Israel. Labda je, ni kweli wameishindwa Iran? Tumeshuhudia wao ndo wameanzisha vita na Iran, kisha Marekani yeye mwenyewe ndo akataka kukaa tena kwenye meza ya mazungumzo na Iran, lakini tumeshuhudia Iran mara ya pili amekataa kukaa kwenye meza ya mazungumzo na Marekani, lakini tumeshuhudia Marekani pamoja na Iran kumkatalia kukaa mezani, kashindwa kurudi vitani, kaamua kuongeza muda wa mapumziko yeye mwenyewe bila kuombwa. Kwa hiyo hii tunatafsiri kwamba Marekani imeshindwa. Israel tunamtafsiri ameshindwa kwa sababu hawezi kupigana vita na Iran bila Marekani. Kama Marekani na Israel wameshindwa, nani ambaye pengine tumwangalie labda anaweza wakapigana na Iran? Warusi pamoja na Wachina ndo tuwaangalie hao. Nataka niwachambue hao. Wakipigana na Iran itakuwaje? Kwanza kabisa watu wanatakiwa kutambua kwamba Iran ina mkakati wake, na mkakati wake ni kwamba huwa inajijua inaishi na vikwazo vya kiuchumi. Kwa hiyo wao ukipigana nao vita, wao hawategemei kwamba watakushinda kwa nguvu, kwa sababu wanafahamu, mfano Marekani ina nguvu kiuchumi na kijeshi dhidi yao, Israel ina nguvu kiuchumi dhidi yao, unaona, japo kijeshi sio, lakini kiuchumi ina nguvu dhidi yao. Warusi wa China wana nguvu kiuchumi na kijeshi dhidi yao. Kwa hiyo ukienda kupigana na Iran, mkakati wake sio kwamba atategemea kushinda kwa nguvu, ila Iran mkakati wao mkuu huwa ni kumfanya adui ashindwe kushinda. Mmenielewa eh? Kama tulivyoshuhudia alivyomfanya Marekani ashindwe kushinda. Umeona eh? Kamchosha Marekani kiuchumi mpaka Marekani kashindwa kushinda. Kwa hiyo Iran katangazwa mshindi. Umeona eh? Mpaka Marekani imebidi aombe kukaa kwenye meza ya mazungumzo na serikali ile ile aliyoiaga dunia kwamba anaenda kuidondosha. Akashindwa kushinda. Huo ndo mkakati wa Iran. Anakuchosha ushindwe kushinda, alafu utataka mwenyewe ukawa kwenye meza ya mazungumzo. Kwanza kabisa mimi ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Tanzania Global. Hii ni channel yetu mpya na ningewaomba msubscribe ili muwe mnapata video zetu wa kwanza. Kwa mnaonisikiliza kupitia Instagram na TikTok, bonyeza link hapo juu, utaenda kuisikiliza hii video mpaka mwisho hapo juu katika bio. Kwanza tuangalie kwa nini Marekani amechoshwa haraka mpaka ameshindwa kushinda. Ni kutokana na kwamba Marekani kajiwekeza sana Mashariki ya Kati. Kwanza ana mshirika wake mkuu ambaye ni Israel, na katika ardhi ya Israel kapafanya kama ndo kambi yake kubwa ya jeshi Mashariki ya Kati. Alafu ana washirika wake Ghuba ya Uajemi, ambapo kote huko kaweka kambi zake za kijeshi. Na Iran yeye ukiacha akianza kupigana vita na wewe, ana vikundi vyake. Umeona? Vile vikundi amevidesign kwa ajili ya kupambana Mashariki ya Kati, sio sehemu nyingine yoyote, Mashariki ya Kati. Ndio maana hamwezi kuwasikia Hezbollah wameingilia vita ya nje ya Mashariki ya Kati, wala Hamas wala Wahouthi, vita zao ni pale Mashariki ya Kati. Ndio vikundi vya Iran alivyo videsign. Kwa hiyo kama una maslahi makubwa Mashariki ya Kati, alafu ukamfuata Iran kupigana naye, ataangamiza maslahi zako zote pale Mashariki ya Kati, kwa sababu ana vikundi, alafu pia ana makombora na drones ambazo sasa makombora yake ni mahususi kwa ajili ya pale Mashariki ya Kati, umbali kilomita 2000 anacheza nazo. Kwa hiyo Marekani kilichomshosha zaidi mpaka akashindwa kushinda ni kwa sababu kamfuata Iran katika ulingo wake, sehemu ambao ana makombora yake ya kutua maeneo yote pale Mashariki ya Kati katika kambi za jeshi za Marekani. Kajiwekeza mwenyewe sana pale Mashariki ya Kati Marekani. Alafu pia ana mshirika wake Israel ambayo inakuwa ni rahisi kuumizwa katika ardhi yake, kwa sababu Iran makombora yake ni mahususi kwa ajili ya kutua katika ardhi ya Israel, na pamoja na makundi yake ni mahususi kwa ajili ya kumpiga Israel na kambi za jeshi pamoja na kufunga maji katika bahari kama bahari ya Hindi, amini bahari ya Nyekundu, bahari Nyekundu Red Sea, anawatumia Wahouthi. Umeona? Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimemfanya Marekani achoke sana. Kajiwekeza sana Mashariki ya Kati. Kwa Kwa hiyo wale watu wake wamepigwa, mali zake zimepigwa, hasara ni kubwa, mwisho wa siku inamfanya achoke, ashindwe kushinda. Mchina, tumwangalie Mchina. Mchina hajajiwekeza sana Mashariki ya Kati kama alivyojiwekeza Marekani. Of course ana maprojekti yake pale, lakini si kama Marekani alivyotandaza kambi za jeshi, zile nchi anazitumia kijeshi za Mashariki ya Kati, lakini kwa Mchina sio hivyo. Kwa hiyo Mchina kwanza akitaka kupigana na Iran, itabidi asogee majini. Umenielewa eh? Atakuja na jeshi lake la majini asogee, kwa sababu Mchina yuko mbali na hakuna ardhi anaweza akatumia pale kijeshi Mashariki ya Kati kama Marekani alivyokuwa anatumia ardhi za Waarabu na Israeli kijeshi. Atakachomfanyia Mchina, Muirani atakachomfanyia Mchina, atamchosha vibaya mno. Umeona eh? Kwanza kabisa atamfanya vita iwe ya gharama sana kwa Mchina. Mchina ana jeshi kubwa, ana wanajeshi wengi, ana pesa nyingi, bajeti yake ni kubwa, ana vifaa vya kibabe, umeona? Lakini vifaa vyake hatujavishuhudia vitani kwa sababu hajapigana vita muda mrefu. Kizazi kipya cha jeshi la Mchina hakijawahi kuingia vitani. Vita yao ya mwisho miaka ya 70 na miaka ya 50 katika vita ya Korea na vita ya Vietnam ambako Mrusi ndo alienda kutia nguvu kubwa. Kwa hiyo vifaa vipya vya Mchina vya kijeshi hatujaviona ufanisi wake, wala wanajeshi wake wapya hao vijana hatujui kama wanaweza kuhimili mikiki ya vitani. Lakini tunamjua ana bajeti kubwa, ana teknolojia ambazo akizionyesha katika kutesti ziko vizuri, lakini ufanisi bado hatujajua. Ndo tutajua wakipigana na Iran. Ila hapa ni porojo tu tunaongea, Mchina na Iran ni marafiki, hawaingii vitani leo wala kesho katika hii karne, lakini tunaongea tu kama ingetokea nini kingetokea. Uhalisia ni kwamba Mchina atachoshwa sana, atatumia gharama kubwa. Sasa hii itakuwa vita ya gharama sana kwa Mchina, na ambacho kitatokea ni kwamba Iran atatumia kivuko cha Hormuz kumfanya Mchina achoke sana kiuchumi. Kwa hiyo Mchina naye atagaili kama alivyogaili Marekani. Mchina naye atachekwa. Mmeona, kwa sababu Mchina yuko karibu na Hormuz, anategemea sana mafuta ya Ghuba ya Uajemi. Kwa hiyo Iran atakitumia kivuko cha Ghuba ya Uajemi kama tulivyoona Marekani mwenyewe kashindwa kwenda kusogea Ghuba ya Uajemi kukifungua mpaka kaita NATO na NATO wote wamekataa. Kwa hiyo ni wazi na Mchina naye hataweza kukifungua. Hilo litamfanya Mchina achoke, atashindwa kushinda. Kwa hiyo Iran atatangazwa mshindi, japo Mchina ana pesa nyingi na vifaa vingi. Kama Marekani ana pesa nyingi na Urusi ndo nchi pekee duniani ambayo inaweza ikaipiga Iran alafu Urusi ikaibuka mshindi. Toka zama za kale himaya ya Urusi ya kina Romanov ilikuwa ikipigana sana himaya ya Qajar ya Iran. Mara tatu wale waliingia vitani na Mrusi alikuwa anampiga Iran na alishabeba maeneo ya Iran kama Dagestan, analo eneo mpaka leo ni jimbo lina mafuta mengi sana na almasi. Lakini pia Azerbaijan Mrusi aliichukua akaitengeneza kuwa nchi, aliichukua mikononi mwa Iran. Sasa hivi maisha sasa hivi Iran, kivuko cha Hormuz hakitamsaidia katika kupambana na Mrusi, kinamsaidia kupambana na Mchina pamoja na Marekani, lakini kwa Mrusi huwezi kumchosha kupitia Hormuz kwa sababu Mrusi hatumii Hormuz. Lakini pia Mrusi hajajiwekeza sana kule Mashariki ya Kati kama Marekani alivyojiwekeza Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ikawa rahisi kumchosha Marekani. Mrusi ukipiga maslahi yake ya Mashariki ya Kati hutamuumiza sana kama Marekani alivyoumizwa. Kwa hiyo pia hapo vikundi vile vya Iran kama Hezbollah, Hamas, sijui vikundi vya Iraq, Syria havitaweza kuwa na nguvu ya kumchosha sana Mrusi. Vitapiga tu labda makampuni ya Warusi, yani labda balozi za Warusi, sijui yani vitu vidogo vidogo, biashara zao zile, supply routes, umeona wa Houthi kule wanaweza labda wakapiga, umeona, lakini hatachoka kama ambavyo Marekani na China anaweza kuchoshwa ki. Na Urusi ana wanajeshi wengi kuliko Iran, ana vifaa vingi kuliko Iran, bajeti ya kubwa kubwa, amini bajeti ya jeshi kubwa kuliko Iran. Kwa hiyo ana jeshi lenye nguvu kuliko Iran. Na Iran atakuwa hana kigezo cha kumbania Mrusi, kigezo cha kiuchumi wala kigezo cha vikundi. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo Iran kabali yake ilipo kwa Mrusi. Lakini uzuri ni kwamba hawezi kupigana na karne hii. Hawa ni washirika wakubwa. Hawa vita yao ya mwisho kupigana ilikuwa ni mwaka 1828. Iran alijaribu kukomboa maeneo yake kwa Warusi, lakini pia alipigwa, ikawa ndo mwisho. Na sasa hivi ni washirika na karne hii hawawezi kupigana kwa namna jiografia ya siasa inavyokwenda. Mi ni Robin Rachel.